Ebana, siku ya leo Feisal Salum Abdallah amefanyiwa mahojiano na moja ya chombo cha habari kikubwa sana nchini Kenya, ambapo aliulizwa swali ya kwamba kwa sasa yeye kwa nchini Tanzania anashabikia timu gani, akaeleza kwamba kwa sasa kwa hapa nchini Tanzania timu pekee ambayo anaishabikia kwa moyo wake wote ni Wekundu wa Msimbazi. Pengine tunaweza kusema ni sababu za tofauti ambazo zimejitokeza baina yake na klabu ya Yanga, hivyo ameamua ahamishie mapenzi yake kwa mahasimu ama tuseme kwa watani wa jadi. Tunafahamu namna ambavyo Wekundu wa Msimbazi wanakuwa wanavutana vutana hapa na pale kimichezo na Young Africans. Na hayo yote yamejiri mara baada ya Manara kumpa ushauri mchezaji Fei Toto, ambapo aliandika waraka mrefu kwelikweli akieleza kwamba alimpa ushauri lakini hakuufuata, kama ambavyo Jonas Mkude pia alimpa ushauri. Nikianza kwa kusema hivi, Manara ameanza kwa kusema hivi: mdogo wangu Feisal Salum Fei Toto, leo nimeamua kukupa ushauri wangu kama ambavyo pia nilimpa mdogo wangu wa Kinondoni Biafra Jonas Mkude, hakuufata na sasa yamemkuta hadi anakwepa hata kuonana nami. Fei Toto, najua sakata lako lote na labda leo niseme tu ukweli kuwa mpango uliosukwa kipumbavu na baadhi ya viongozi wa Simba Sports Club ili uanzie nchini Uturuki kwa muda kisha urejee kuchezea umefanyika kwa kukurupuka. Fei Toto, na kujua wewe ni shabiki mkubwa wa Simba Sport Club kiasili na moyoni, kama alivyo kaka yako na Mzanzibari mwenzako rafiki yangu wa Ilala Bungoni enzi hizo Nadili Holub Cannavaro. Hivyo ulikuwa unataka kutimiza ndoto yako kuchezea Simba Sports Club, ila waliokuongoza na kukudanganya wamekosea sehemu ndogo sana. Mdogo wangu Feisal Salum Fei Toto, leo mimi kaka yako na kuomba nenda mwenyewe klabuni Yanga, anza kwanza kwa kuwaomba radhi kwa yote yaliyopita, waambie unataka kucheza soka nje ya Tanzania ili wakupe baraka zote na leseni yako, kisha uondoke, uachane nao kwa amani. Fei Toto, nikuhakikishie Yanga Sports Club ya sasa wamejifunza pakubwa, hasa kisheria, baada ya kuteswa na Bernard Morrison katika lile sakata lake na Simba na Yanga, hivyo kwa sasa hawawezi kukosea tena. Wanatamba hivi kwa kuwa waliokubania hakika huchomoki hata uende mahakama ya Mungu mbinguni. Rafiki yako Jonas Mkude nimejitahidi mno kumsihi abadilike, hasa kwa kulewa kwake na kusema kauli kuwa kabla mama yake hajafa anataka aichezee Yanga ili amfurahishe, ambaye imesharekodiwa na watu na kuwafikia viongozi wa Simba Sports Club.